Hii ni dhuluma, kwa sababu East Africa, spirit ya East Africa ni kufanya kazi kwa pamoja, ni kazi iende kwa haraka, lakini chenye tumeona hapa ni kama dhuluma, because unaweza pima huku Kenya na unaenda kule unaambiwa hiyo certificate haiko valid. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ukipima huku ndio unaenda na hiyo certificate popote penye unaenda ndio urudi tena, lakini huku analazimisha madereva wapimwe tena, na hiyo inachelewesha kazi. Hata upande wetu kazi imekuwa ngumu. Ndio tunasema haki itendeke. Tumejaribu kusukuma hii maneno, tumepeleka hata security, najua tunataka wakubwa wapate ujumbe ili wakuje wasuluhishe hii maneno.
Angalia, hii ni uwizi ambao wanatufanyia. Robbery without violence. Huwezi chukua pesa kwa mtu na hauna cheti unampatia na unalazimisha. Tuko tayari, lakini hatubanduki hapa na hatuvuki Uganda kulipa hiyo pesa.
Wakati COVID ilianza, sote tulikuwa tunapima, in fact tulikuwa tuna prefer kupima upande wa Uganda na tulikuwa tunapima for free. Walifika mahali wakaingiwa na tamaa, wakaintroduce mambo ya kulipa. Ilikuwa walianza na 6,000, ulipe ndio upewe nini COVID yako uweze kuendelea na safari. Sasa ni kama walingojea waangalia kama Kenya wata introduce the same similar system, na ikabidi kwamba hata Waganda wakawa tunapima nao huku and for free, na vile mnaelewa kwamba hii upimaji uko under East African Community, na ilisemekana kwamba hakuna kulipia, ni upimaji ambao umekuwa funded by World Health Organization, I think so. Na the same same certificates Kenya tunatumia kusafiri nazo abroad in Western countries and all other parts of the world. Now, Waganda, Uganda ni how special are they?